Kuna tumbili wa kipekee ambao kote duniani wanapatikana tu Tana River. Hayo ni baadhi tu ya yale aliyokumbana nayo mwanahabari wetu Lolani Kalu na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tulipowasili katika kaunti ya Tana River, tulisimuliwa mengi na wenyeji wetu.
Tana River is a place of many untold stories, and they are there. And I believe with TV47, us and the rest of the world will get to know as time comes.
Tunatarajia kuona aina tofauti tofauti za wanyama na la muhimu kabisa ambayo kinapendeza ama kinashtua ama kinasisimua katika hiyo mahali, kuna aina mbili ya wanyama, aina ya nyani. Moja anaitwa the red colobus monkey na mwingine ni the red colobus na the crested monkey.
Ni tumbili wale.
Aina fulani ya tumbili.
Tumbili.
Moja mweupe mweupe hivi na mmoja ako na kichwa ambacho kina kilemba
Kina kilemba chekundu.
chekundu kama askari wa jeshi wale. Naam.
Hatukukomea hapo, tukaamua kusafiri katika baadhi ya maeneo ili tujionee wenyewe hayo mengi ambayo tulisimuliwa.
Hapa kunapatikana wanyama tofauti tofauti, isipokuwa kuna aina ya tumbili.
Hao wanyama tofauti tofauti ni kama kina nani?
Kuna kama ndovu, kuna simba, kuna nguruwe, kuna nyati, kuna kiboko, mamba, tumbili za kipekee. Tana Primate imetengenezwa hasa kusudi kulingana na mazingira yake na hao aina mbili za tumbili ambao ndio wa kipekee ulimwengu mzima. Ndio sababu pamehifadhiwa kulingana na mazingira yake. Ile miti hasa ambayo ina support their, inachangia hasa lisho lao.
Huu ni mto Tana na hapa tuko katika eneo ambalo lina tumbili wa kipekee kote duniani, wanapatikana hapa tu peke yake. Na hapa nimefahamishwa kwamba kuna mamba
Na kiboko
na kiboko na ndovu. Lolani Kalu, TV47.